Hapo tuanze maandalizi, tuna Champions League inakuja mbele hapa. Tunatakiwa sisi wanayanga kwenye level ya matawi, kwenye level ya waratibu wa mikoa, tuanze kujiandaa na maandalizi ya Champions League. Haya yanayoendelea sasa hivi yale, wanawaambia kila mtu ana dhamira yake. Wengine wanataka Yanga pia itoke kwenye hatua ya awali. Taarifa tunazo, watu wanafanya vikao kwamba hii Yanga tuitoe kwenye hatua za awali. Sasa leo sisi wana Yanga wenyewe tunaingia kwenye ajenda za watu. Yanga ikishatolewa hatua ya awali, Yanga ikifungwa na Simba kwenye ngao ya jamii, msifikiri kuna mtu tutakuwa naye wakati tukiwa tunazodolewa, tunatukanwa. Hata kuwa mtu tubakia wenyewe wana Yanga, tutaendelea kuonekana sisi hatuna akili. Sasa sisi tuwaonyeshe kwamba ni taasisi imara, taasisi ambayo haiwezi kuyumba. Sasa hivi tukubaliane kwamba Yanga kwanza. Akija mtu akupa story nyingine, mwambie hiyo sio kazi yangu, mambo ya Yanga nitayazungumza kwenye mkutano mkuu. Ndio sehemu pekee ambao wana Yanga tutakwenda kuzungumza mambo yetu. Kwa hiyo kama upo kwenye group la WhatsApp, upo kwenye social media, mwambie imetosha. Mambo ya Yanga tutayazungumza wenyewe wapi? Kwenye AGM. Sasa hivi msiingie kwenye ajenda za watu. Mimi nimeangalia vizuri mjadala, kuna watu pia wanataka kunufaika na Yanga kwa kupenyeza ajenda zao. Kwa hiyo tuwe makini, kwa sababu anguko linalotengenezwa hapa, kuna anguko la kimpira ambalo kimsingi wapinzani wetu ndio dua yao kwa miaka 4 kuiona Young Africans ikianguka, na wanasubiri anguko kubwa hapa ni kwenye ngao ya jamii, mechi dhidi ya Simba. Tumewafunga watu hawa mara ngapi? Mara 5 mfululizo. Sio kitu rahisi na sio kitu kinachofurahisha. Lazima wanatafuta namna yoyote ya kumaliza hilo jambo. Sasa tumetengeneza hapa ajenda ambayo hawa nao wanapenyea hapo hapo, tukose utulivu, tukose muda wa kujiandaa, tukose muda wa kuandaa timu, alafu tukapate anguko kwenye ngao ya jamii na ajenda yao kubwa ya msingi ya kuitoa Yanga kwenye hatua ya awali iweze kutimia. Sasa niwaambie wana Yanga, tusikubali, tusiingie kwenye mitego ambayo wapinzani wetu wametutegea. Sasa hivi waambie inatosha, Yanga kwanza.
Lakini kwa kuwa umeamua kuweka kila kitu sawa, moja kati ya vitu ambavyo wengi sana wanajiuliza ni harambee iliyofanyika juzi.
Yes.
Watu wana maswali mengi na wanakosa majibu. GSM amechangia bilioni 10, Young Africans amechangia milioni 100. Baada ya siku kadhaa imetoka tamko kwamba zile fedha hazitoki kwenu. Hii sitomfahamu, pengine kupitia vyombo vya habari unaweza kutuweka wazi nini hasa kilitokea, ili kwa ambaye anasikia kwa mara ya kwanza aweze kupata ufafanuzi.
Kwenye taarifa yetu ambayo tuliitoa kama club, cha kwanza ambacho tulikipa kipaumbele kwanza ni kuwaomba radhi wanachama, mashabiki wa Yanga na Watanzania wapenda mpira kwa sintofahamu iliyojitokeza. Kauli hile inamaanisha chochote ambacho umekisikia, chochote ambacho kimejadiliwa, kama kimetengeneza sintofahamu, maana yake tumekuomba radhi na tukatoa ufafanuzi. Dhamira ya kutoa ile taarifa ni kuonyesha kwamba hela ambayo imetumika kuchangia harambee ile ni hela ile ile ambayo imetumika pia leo hii tuko hapa Kigali Rwanda tukifanya tukio la kuhudumia kwa jamii. Ni hela ambayo huwa inatoka kwa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu GSM Ghalib Said Mohamed kuhakikisha ana support shughuli hizi za kijamii ambazo club tunaingia. Sasa tulifanya tukio pale la kuchangisha watoto wenye matatizo ya nini yanaitwa yale matatizo nafikiri ya uvungu kwenye mguu. Nakumbuka tulifanya pale warehouse. Si ndio bwana? Sisi tulitoa kiasi cha pesa, lakini bosi ndio alikitoa kile kiasi na iliwekwa vizuri pale. Hatuchogundua juzi kumetokea sintofahamu. Sintofahamu inaweza kuwa kwenye maneno yaliyozungumzwa, sintofahamu inaweza kuwa kwenye tafsiri ilivyoeleweka. Lakini msingi wenyewe ni kwamba hela ile ni hela iliyotolewa na Ghalib Said Mohamed. Na mwisho ndio maana tukawaomba radhi wana Yanga kwa sababu ya sintofahamu pengine imewafikirisha sana.
Na sio tofali la ubingwa kama
Kwa sababu ukiangalia, ndio maana nataka na wana Yanga wanielewe vizuri. Nataka tuanze kupitia hili jambo vizuri, waelewe kwa nini nasema kuna nyoka tunawakaribisha ndani. Baada ya harambee, cha kwanza ambacho kilizungumzwa ni hela ya tofali la ubingwa. Ukitaka kujua kuna dhamira ovu imejificha ya wabaya wetu kutuvuruga, wakasema ni hela ya tofali la ubingwa. Yanga ina vyanzo vingi vya mapato. Kwa nini haikusemwa hela ya SportPesa imetumika? Kwa nini haikusemwa hela ya haya waliosaini Yanga juzi ile bilioni 3 imetumika? Specific watu wakatarget tofali la ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuchonganisha viongozi na wanachama wao. Sio kama mnaelewa vizuri. Yanga ina vyanzo vingi, mtu angeweza kusema bana ile iliyotumika kule ndio ile bilioni 20 na ngapi, 21.75 ya SportPesa wameitumia.
Yanga imepata mapato juzi hapa kutoka haya, lakini nobody aligusa. Wabaya wetu walichagua eneo, tuseme ni hela ya wanachama imelika, lakini Yanga ina vyanzo vingi. Tumetoka mbele, tumeclarify kwamba hakuna hela ya mwanachama iliyoguswa, hakuna hela yoyote ya vyanzo rasmi vya mapato vya klabu yetu iliyoguswa. Na taarifa hiyo viongozi tunaitoa tukiwa tunajiamini kwamba tarehe 7 mwezi wa 9 tutakwenda kwenye mkutano mkuu. Maana yake hesabu za mapato na matumizi zitakwenda kuonekana. Hii ni taasisi. Taasisi haiwezi kudanganya kuhusu fedha alafu kwenye ripoti pale ya mapato na matumizi ile fedha isionekane. Tumesema vile tukiwa tuna uhakika na mahesabu yetu na tunajua tunakwenda kwenye mkutano mkuu, tutakwenda kuwaeleza wanachama mapato na matumizi ya msimu wa 24 25 na bajeti ya 25 26. Lakini mwaelezea namba moja, watu waligusa hela ya tofali za ujenzi. Baada ya hapo nilivyotoa clarification, nini kilifuatia? Wakasema engineer ameenda kugombea Kongwa. Ionekane kwamba ile ahadi, ile harambee ndio imetengeneza engineer agombee wapi? Sio kama mnaelewa vizuri, yani watu wanatutengenezea agenda specific wakiwa wanajua wanachokifanya. Na lengo lao sio kuizungumza hiyo milioni 100. Lengo lao ukizungumza, ukisikiza vizuri between the lines, ni kuhakikisha Yanga inaanguka. Ndio lengo la msingi hapa. Wala sio issue ya milioni 100, wala sio issue ya harambee. Ndio maana sasa hivi nobody anazungumza kuhusu harambee. Sasa hivi tunazungumza kuhusu engineer kugombea. Wanailingi kwamba alienda pale ili aende agombee. Sio kweli. Engineer nyie tumesafiri wote, tumekuja huku Rwanda, yuko Rwanda toka siku ya kwanza mpaka leo. Kafanyiwa lini huo usaili mpaka akaweza kugombea? Hiyo ni ajenda ya pili ambayo imetengenezwa. Lakini la tatu linaibuka, mtu anakuambia hapa tulipofika sasa engineer ajiuzuru. Angalia ajenda zinavyotengenezwa. Anasema hapa sasa engineer pia angejiuzuru. Hao wote ni watu ambao wamepitia maumivu makubwa ya uongozi wa Young Africans. Sasa wanatafuta mahala pa kuangusha uongozi wetu, waiangushe Young Africans tuweze kuyumba. Kwa hiyo nitumie fursa hii tena kuwaambia wana Yanga, tumeshatoa ufafanuzi, na kwa sababu hii ni taasisi ambayo ni ya wanachama, tunakwenda kwenye mkutano mkuu tarehe 7 mwezi wa 9. Ripoti ya mapato na matumizi itakwenda kutolewa pale. Hakuna thumni shimia ya wanachama au ya mapato ya Yanga kwenye vyanzo vyake iliyopungua. Lakini namba 2, tuwe macho wana Yanga, tuwe macho kwenye huu mjadala, kwa sababu atakayekwenda kuathirika ni sisi. Furaha yetu itakwenda kushuka. Watu wana target furaha ya Yanga ambayo tumeipata kwa muda mrefu. Sasa tukiridhika, tukisema tumerelax na watu waendelee kuingia ndani ya nyumba yetu, waenyoka waendelee kuingia, waendelee kula watoto wetu, waendelee kula vitu vyetu, mwisho wa siku tutakaodhalilika ni sisi Yanga.
Kuna namna mmeyumbishwa,
Narudia tena, kama kuna shida yoyote, kuna jambo linalohusu Yanga, tutalizungumza ndani ya nyumba yetu wenyewe kama Yanga, alafu nje Yanga inabidi itangulie, kwa sababu mbele tuna Champions League, mbele tuna ngao ya jamii, na ni vitu ambavyo wapinzani wetu, na video zipo na ushahidi upo, wameketi vikao kuhakikisha Yanga inaanguka.
Na video zipo.
Tunazo video, ushahidi tunao wa video, tunao ushahidi wa audio, tunao ushahidi wa picha, vikao vikiendelea huko kuhakikisha Yanga inatoka hatua ya awali, na wana Yanga wanajua hii taarifa, wanajua vizuri Yanga inatoka hatua ya awali na Yanga inafungwa kwenye ngao ya jamii. Kwa hivi vikao vyao matokeo ndo haya, wanapush vizuri, wanaingiza kuni vizuri, moto uendelee kuwaka. Niwaambie wana Yanga, tuwe makini kweli kweli, inayochezewa hapa ni furaha yetu. Tuilinde furaha yetu kwanza, mengine yatafuata.
kuna namna mmeyumbishwa.
Yanga haiwezi kuyumba. Yanga haiwezi kuyumba na haitakuja kuyumba asilan abadan. Tunachokiona hapa ni mpango ovu wa wapinzani unataka kuelekea kufanikiwa. Kwa sababu gani? Wanapigania mpango wao wakiwa ndani ya nyumba yetu. Kwa jukumu la wanayanga la kwanza ni kuwatoa watu wabaya kwanza nje, tubaki wenyewe. Na ndio maana nimewambia hapa wanayanga, sasa hivi mtu yote akijadili jambo lolote linalohusu klabu yako, mwambie inatosha. Mwambie inatosha. Ya Yanga tutayazungumza wenyewe tukikutana ndani ya nyumba yetu. Sasa hivi inatosha. Yanga focus yake ibakie kwenye ngao ya jamii, ibakie kwenye Champions League, tuweze kufika hatua ya makundi na tuende vizuri kwa mbele. Amakosi.